Motorists plying the Eldoret Nakuru highway were stranded for several hours as angry members of the public barricaded the road at Cheptiret. The protest started after a police officer allegedly roughed up Kapseret MP Oscar Sudi. The MP alleged the officer waved him down before slapping him and roughing him up. Mercy Kandie reports.
It was the aftermath of an alleged assault on an area member of parliament that caused not only tension for hours at the busy Eldoret Nakuru highway, but also a snarl-up of traffic. The Kapseret MP Oscar Sudi was traveling from Nairobi to his constituency when he was stopped by traffic police officers at Cheptiret in a manner that the member of parliament says seemed suspicious. But all the drama started when he got out of his car.
Wakati anashuka, huyu askari akakuja mbio kama ameshikilia pistol kwa mkono yake na amecock. Akakuja sasa, mimi nimesimama nikimwangalia akikimbia. Sasa nikafikiri tu ni kawaida, nataka nisikize kenye anasema. Kufika akanigonga, akapita na mimi. Vita ikaanza hapo. Ama amenizungusha lakini hako na bunduki. Hakuna kitu ningefanya.
The member of parliament for Kapseret constituency alleges the police roughed him up before slapping him.
Wamenikanyagia chini. Ukiona miguu yangu hapa, ukiona miguu yangu hapa chini. Sasa ikakuwa vita.
That caused the residents' reaction. Then this followed. The MP's car was used to block traffic on the highway as residents, led by their area leaders, demanded immediate closure of a police camp in the area over claims of harassment.
Hii si mara ya kwanza barabara imefungwa. Imefungwa kwa sababu raia wamekuwa wakipigwa, watu wa matatu wamekuwa wakihangaishwa, wanabiashara wanapigwa usiku.
The situation that threatened to get out of hand saw the intervention of the security officials.
Ninataka kuwaomba tuwe watulivu kwa sababu mtakuwa mkiona tukishughulikia, na tuweze kuruhusu hawa ndugu zetu wa Kenya wengine wako kwa barabara, wengine ni wagonjwa, wengine wanasafiri. Ninawaomba waweze kwenda,
The residents say the Cheptiret camp is occupied by officers from the anti-stock theft police unit and ask the government to immediately deploy the officers and replace them with regular police officers.
Hawa watu wasipoenda Jumamosi siendi kazi, tutafunga hapa tena kuanzia Burnt Forest mpaka hapa Ifungwe.
na sisi tuko na njia ya kushughulikia matatizo kama haya, na ndio ninasema ya kwamba baada ya hapa tutaingia hapa ili tuweze kujua hii kitendawili ilikuwa ni nini.
The highway was later opened as talks between the MP and the police continued. It has become the norm here at Cheptiret, where residents block the busy Nakuru Eldoret highway to get the attention of relevant stakeholders. But when all is said and done, those who bear the brunt of it most are the motorists especially. For example, Conductor Ali here, unaenda mpaka Nairobi?
Ninaenda mpaka Nairobi. Ilikuwa inasemekana niende mpaka Nairobi alafu fika jioni tena nirudi. Sasa ona matime yote wamemalizia hapa na maskari wa traffic. Sasa tunashindwa na haki ya wananchi itakuwa wapi?
There you have it. Mercy Kandie, KTN, Cheptiret, Uasin Gishu County.